Waheshimiwa madiwani hao tunahitaji wao ni viongozi wa mfano, wao ni viongozi wanaosimamia utawala bora, wao ni viongozi wanaosimamia katika maadili ya viongozi, na ndio maana waliapishwa wakala viapo vya maadili ya viongozi wanayo. Sasa lazima waishi katika njia hizo. Kuna mambo mengi walikumbushwa, maslahi binafsi, mabaraza mengi, muda mwingine hujitokeza vitu kama hivyo. Sasa kupitia hivyo ndio maana wanajengewa uwezo. Kikubwa wao ni wawakilishi wananchi. Badala ya kiongozi ngazi ya taifa, kiongozi ngazi ya mkoa anakuja anasikiliza kero ya mwananchi ambaye yupo kwenye kata fulani. Tunategemea waheshimiwa madiwani hawa wao wataenda kuwa ni mamodo wa kuendelea kutatua kero za wananchi katika maeneo yao waliopo. Which means, au kwa namna moja au nyingine, watakuwa na ratiba nzuri ya kuweza kusikiliza kero za wananchi. Wananchi wetu akishajua kwamba mheshimiwa diwani atakuwepo pale na ndiye mwakilishi wao, wataona ni urahisi sana kuwasilisha ile kero. Kwa tunategemea tumjengee uwezo mheshimiwa diwani ili yeye akao ni kinara wa kusimamia fedha za umma, fedha za hisani, fedha za wadau popote zinapotolewa, basi zitekeleze na kukamilisha miradi husika ya mahali fulani.
Hii semina elekezi ina maana kubwa sana. Kwanza, inamsaidia diwani mwenyewe kupata ufahamu mzuri juu na namna bora ya utendaji na utumishi wa diwani. Utakumbuka kwamba tuna madiwani wapya wengi safari hii. Kwa hiyo namna moja tu ya kuwafanya wafanye majukumu yao sawasawa ni kuwapa semina elekezi ili waelewe. Na mimi kama mbunge ambaye hiki ni kipindi changu cha pili, ndio maana unaona nipo hapa toka asubuhi na nafanya hivi kwa sababu natamani kuona nafanya kazi na madiwani wengi ambao tayari wanatambua majukumu yao, mipaka yao, lakini nini wanapaswa wafanye kwenye majukumu yao ya kiutendaji, wanawasiliana na nani, miradi ya maendeleo tunaweza tukaipataje, lakini kanuni kama viongozi wanazijua vipi, wanazizoea vipi, wanazichukulia vipi, lakini mahusiano yao wao kati ya wao na watendaji na wananchi yanakuwaje katika kuhakikisha wanaleta maendeleo ya pamoja.
Halmashauri hizi zinapokuwa zina madiwani, kuna kanuni ambazo zinaongozwa na halmashauri. Tunatambua kuna madiwani ambao ni wapya na kuna madiwani ambao wameingia katika kipindi kingine tena. Lengo kubwa, madiwani hawa wakawe na uwezo wa kujua kanuni na namna ambavyo wanaweza kaenda kutekeleza majukumu ya serikali pasipo kuingilia au pasipo kukinzana, yani conflict of interest, na majukumu mengine ambayo si ya kwao. Lakini mbali ya hivyo ni kumwezesha diwani kujua kwamba jambo hili linapokuwa likifanyika yeye ni kama akiwa na mamlaka au msimamizi, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, nini na nini ambacho kiko ndani ya wigo wake. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa theme nzima ya mafunzo haya.
Serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni serikali ambayo ni serikali ya weledi na serikali ambayo inajali wanyonge. Hiyo tunaamini kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303 ina maelekezo yote, na madiwani wote waliopata dhamana wanafanya kwa sababu maelekezo yako kwa mujibu wa ilani. Na kwa bahati nzuri madiwani wote ambao wamepata dhamana wametokana na Chama cha Mapinduzi na wanaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna mashaka kwamba hata wale tu kwa sasa takriban ya miezi mitatu watu wameanza kuonyesha juhudi za utendaji kwa kasi nzuri katika maeneo yao, na hata wananchi hilo ni mashuhuda, na tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu ni wajibu wetu.